Rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, unapotuangalia, mimi kwa jina naitwa Sheikh Mwaipopo, ni mhadhiri au mhubiri wa dini ya Kiislamu. Nimekuwa nikizungumzia kongamano letu la tarehe 25 mwezi wa 12 pale PTA Sabasaba. Lakini leo kwa bahati nzuri, kama kawaida, huzungumzia wahadhiri mbalimbali. Hapa nina jopo kubwa sana la wahubiri na ni neema ya Mwenyezi Mungu tunaye mkongwe wa mihadhara Tanzania, Afrika Mashariki. Tunapozungumza mihadhara Afrika Mashariki, tunaye Habibu Othman Mazinge ambaye anazeekea kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu. Tunaye Sheikh Rajab bin Salum ambaye ni shekhe, ni kiongozi wa dawa, na tunaye ndugu yangu huyu kama mnavyomuona Abubakari Mwaipopo wa jina langu huyu Mnyakyusa wa pili aliyesilimu, kwa sababu asilimia 90 hawa huwa wasilimu. Tunaye ndugu yangu Mr. Mbogo ambaye ni mhubiri mkongwe wa dini ya Kiislamu. Tunaye ndugu yetu maarufu kama anavyojulikana kwa jina ni maarufu kweli, ni mhubiri mkongwe. Tunaye mhubiri hatari sana machachari Kenya, anafahamika Uganda, Tanzania, Ali Kadogo. Kadogo ina maana alianza kuhubiri Uislamu toka akiwa darasa la pili. Ni kijana aliyekuwa na miujiza mingi, sio miujiza, kijana aliyekuwa ni genius au wazungu wanasema bright katika dawa. Tunaye Shekhe Shafii. Huyu shekhe, ninaposema shekhe ni shekhe kweli, mpaka sasa hivi anazeekea kwenye kazi ya Mungu na yeye. Huyu shekhe kafanya kazi kubwa sana Afrika Mashariki, Kongo na sehemu zinginezo. Wallahi billahi Waislamu, huyu bwana kasilimisha mamia ya watu, maelfu ya watu, lakini baba wa wahubiri ni huyu mzee wetu. Huyu ni Dr. Mazinge au tunamuita Profesa Mazinge. Kwa hiyo mimi si msemaji kwa leo, nataka nikabidhi mikrofoni kwa ndugu yangu, mdogo wangu, shekhe wangu au shemeji yangu Al Kadogo aweze kuzungumza. Na tunaposema mihadhara Afrika Mashariki, wallahi ni hao, hii top hii yote hii hapa. Kabla mimi sijasilimu, hawa mabwana hawa ndio waliotikisa Kenya. Mnaposikia Nairobi Kenya, wakati wa mzee Daniel Toroitich arap Moi aliwaita hawa mabwana wote. Yeye ndio rais wa kwanza Afrika Mashariki, aliwapatia usafiri wa gari aina ya van. Aliwaambia tangazeni Uislamu, lakini msizungumze habari za KANU. Hawa mabwana hawa wote hawa, mpaka sisi tukaja nyuma tukasilimu tukaamini Uislamu ni dini. Kwa kweli Sheikh Mazinge, hongera sana kakaangu, unazeekea kwenye dini ya Mungu. Kazi umefanya, tukubali tusikubali. Wewe ungekuwa unataka pesa sasa ungekuwa bilionea, lakini kwa sababu ni Muislamu wewe utapata kesho kwa Mungu. Hapa duniani umeshakwama, shukuru Mungu. Na ndogo wangu hapa Shafii na bwana Ali Kadogo, hao wote mashekhe hawa ni maskini tu, kila siku wanasema wallahi billahi. Kaka yangu huyu hapa mpaka leo ana maradhi makubwa kabisa ya moyo, lakini kafanya operation kubwa, maskini ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu bado kamweka. Ndugu yetu Saidi Liko ametangulia mbele ya haki, Mungu amrehemu. Huyu bwana ndio alikuwa kipenzi chake bega kwa bega. Sheikh Ali Kadogo, karibu kaka yangu, karibu ndugu yangu katika imani, useme na Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwanza namshukuru Allah na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hususan na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, kama tulivyokuwa tumeitana, lengo na makusudio ya kuzungumza hapa, jambo la kwanza ni kualika Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika kongamano tunalotaraji kulifanya tarehe 25 ya mwezi wa 12 katika ukumbi wa PTA.
27, 27.
Tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka huu katika ukumbi wa PTA.
Naam.
Na kwa nini tumeamua kuja kufanya kongamano hili? Jambo la kwanza ni kuzungumza hali ya Uislamu na Waislamu katika dunia, mazingira yake, madhila na faida yake iko katika hali ya namna gani. Leo hii kwa namna moja ama nyingine, Waislamu baada ya kusahau wajibu wetu, imepelekea kwamba leo Waislamu kutoka nje ya Uislamu kwa vitu vidogo sana limekuwa ni jambo la kawaida. Lakini tukubali tukatae, kuna upande ambao sisi kama Waislamu tumesahau wajibu wetu. Tukumbuke katika zama ambazo tulikuwa tukifanya mihadhara, ilikuwa inafikia pahala tunasilimisha maelfu ya watu wanaingia katika Uislamu baada ya watu kuwa wameufahamu Uislamu. Lakini kwa namna moja ama nyingine, Waislamu kwa kutokutambua wajibu wao na kuwaacha wahadhiri Imefikia pahala kwamba leo hii Uislamu umedhalilika, leo hii Uislamu umekuwa hauna hadhi, kwa sababu wamesahaulika wale watu ambao walifanya kazi kwa jasho na damu ili kuweza ku-upgrade.
Subhanallah.
Tunapozungumzia mihadhara kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza Ustadhi Mwaipopo, tunamzungumzia Ustadhi Habibu Othman Mazinge ambaye yeye kubali katae ni muhadhiri mwandamizi kwa namna moja ama nyingine, yeye ndiyo muhadhiri mwandamizi. Leo unapotaja mihadhara, basi watu wanasema mihadhara ya kina Mazinge. Mazinge mwenyewe ndio huyu, na tukimwangalia mandhari yake na hali yake aliyokuwa nayo ndio huyu, wala sio mtu mkubwa wala sio tajiri, lakini kaifanya kazi kubwa sana, na tumezunguka ndani na nje ya nchi na Ustadhi Habibu Othman Mazinge kwa ajili ya kutangaza kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi ndio wawakilishi wa mihadhara Tanzania nzima, sisi ndio wawakilishi wa wahadhiri. Lakini pamoja na hayo tunaye Ustadhi Rajab, Sheikh Rajab Salum, ambaye huyu ni amiri wa wahadhiri wote Tanzania nzima. Yaani Ustadhi Mazinge anakuwa ni mhadhiri mwandamizi, kwa maana kwamba yeye ni mkuu katika wahadhiri, anaingia pahala popote kwa umri wake na kwa kazi aliyofanya. Hakuna miongoni mwetu katika sisi ambaye amefikia kazi ambayo kaifanya Mazinge katika umri wake, tukubali tukatae. Na wengi katika sisi tumekuwa kwetu Mazinge ni kama reference katika kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunairejesha mihadhara katika hadhi yake. Kwa hiyo tunaye amiri wetu ambaye huyu ni kijana mdogo, lakini angalia Ustadhi Mazinge pamoja na umri wake na uzee wake amekubali kuongozwa na kijana aliyekuja baadaye katika mahubiri, Ustadhi Rajabu Salum Al-Qushairi. Lakini vile vile tunaye katibu wa wahadhiri Tanzania nzima, Ustadhi Abubakar Jairi Mwaipopo, ambaye yeye huyu bwana amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hakuwa Muislamu, lakini mashallah baada ya kuhubiriwa akajua thamani ya mihadhara, baada ya kuhubiri katika mihadhara ndio akaingia katika Uislamu. Huyu ni silsila ya kuingia katika Uislamu, ni kazi hii ya dawa, mpe huyo mgeuzie watu wakaingia katika Uislamu. Huyu ni miongoni mwake katika hao. Lakini vile vile tunaye kaka yetu Ustadhi Ali Maarufu, naye vile vile tutakuwa naye. Tunaye Ustadhi Mbogo ambaye huyu ni mwanahistoria na ni mwanasayansi katika Uislamu vile vile, naye tutakuwa naye. Ana yake ya kuja kuelezea katika siku za usoni, kwa sababu ni miongoni katika watu waliofanya kazi ya dawa ndani na nje ya ardhi ya Tanzania, na ni miongoni mwa watu ambao walipata mtihani akiwepo na Ustadhi Shafi katika ardhi ya Msumbiji. Walikamatwa hawa mabwana wakakaa takriban siku 14. Ilikuwaje? Mwenyezi Mungu akijalia, katika masiku yanayokuja tutakuja kuelezea historia yao mpaka Mwenyezi Mungu akawanusuru tukaweza kuwa nao. Lakini vile vile tunaye hapa mratibu wa umuhadhara ambao tunao tukiwa tunaendelea nayo, Ustadhi Mwaipopo, naye vile vile ana yake ya kuyazungumza mengi sana ambayo tunahitaji kuweza kuyasikia katika ukumbi wa PTA. Muislamu na usiokuwa Muislamu, tunasema kwamba Waingereza wanasema opportunity never come twice, bahati haiji mara mbili. Hebu njoo usikilize. Ushasikiliza mihadhara mingi sana, ushahudhuria katika sehemu nyingi sana. Hebu tenga tarehe 27 ya mwezi wa 12 kuja katika ukumbi wa PTA, uje uone kitu cha tofauti kabisa ambacho wahadhiri wako, krimu hii ya wahadhiri na wengine tumekuandalia katika ukumbi wa PTA. Njoo wewe, njoo na mtoto wako, kama una mkeo, kama una jirani yako, jaribu kumvuta, njoo naye tuujaze ukumbi wa PTA, kisha na sisi tupate morality ya kuweza kuzungumza kile ambacho tunachokikusudia katika siku hiyo. Lakini pia tunaye Ustadhi Shafi Shomari Pango, SSP. Ni kijana ambaye ameingia katika tasnia ya mihadhara takriban miaka 10 12 iliyopita, lakini amefanya kazi kubwa sana, miongoni katika vijana wajengaji hoja wazuri, na kazi yake inatambulika kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao aliweza kuwaradi watu ambao walikuwa wakiupotosha Uislamu. Yupo mtu ambaye alikuwa anasema alisoma sijui Iraki, akaja akakabidhiwa sijui na jini cheo, sijui na Saddam Hussein alikuwepo, sijui alikuwepo na Muammar Gaddafi. Akatoa huyu bwana CD nzuri kabisa akiwa anazungumzia uongo ule bwana. Lakini pia wapo watu walijitokeza wengine wakajifanya kwamba ni manabii, wakaenda kufanya nao debate na wakawashinda kwa hoja. Hii kazi yote ni kazi ya wahadhiri na mihadhara ambayo leo kwa asilimia kubwa Waislamu wameitupilia mbali, ambayo leo hii kwa asilimia kubwa Waislamu wamewacha wahadhiri. Lakini leo hii ukimwona kijana akaingia msikitini wa zama zilizopita, kazi ya wahadhiri, kwa sababu umri wetu sisi kipindi tunafanya kazi ya dawa tulikuwa wadogo sana. Watu wanafikiria wale vijana wadogo wamewezaje kufanya ile kazi. Kwa hiyo wao wanahamasika kuweza kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, na kukumbusheni pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, na pia na kuhamasisheni pamoja na kuihamasisha nafsi yangu, tarehe 27 ya mwezi wa 12 tuje.